Mpo tayari kumpokea?
Ni kama ilivyo ada kila siku ya Alhamisi katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hufanyika zoezi la kuwaaga kwa wananchi waliokuwa wakiishi katika tarafa ya Ngorongoro wanaohama kwa hiari yao kutoka katika tarafa hii kuelekea katika makazi mapya ya kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Hili ni kundi la 18 lenye kaya 28, watu 202 ambao wamefanya hivyo kwa hiari yao kwa maslahi mapana ya taifa ili kupisha shughuli za uhifadhi.
Kwa sababu tulipokuwa Ngorongoro, yani tumekuwa kama tumefungwa macho, kwa sababu hatufanyi kitu yeyote za maendeleo ya binadamu. Tumebaki kufuga tu, ujengi nyumba, ufanyi biashara yeyote. Mama ametutoa mbali. Tunashukuru sana serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano. Sasa ninayo ujumbe kwa ndugu zetu tulioacha Ngorongoro. Jamani, tuzingatie fursa ambayo serikali yetu yenye usikivu, upendo, kusikia wananchi yake, asikie na kuhama kwenye mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro iwe sehemu ya Watanzania wote, sehemu ya Tanzania wote.
Mahali nilikuwa naishi Silimi, lakini sasa hivi namshukuru Mama Samia amekuja kunitoa na ndiko kunaenda kuishi na watoto wangu na familia wangu wazuri.
Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Mwalimu Raymond Mangwala anatoa nasaha zake kwa kundi hili.
Ninawaasa, nendeni mkaishi. Kama ni wachungaji, nendeni mkahubiri. Kama ni wafanyabiashara, nendeni mkafanya biashara. Kama ni wakulima, nendeni mkaendeleze kilimo, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha mvua. Lakini vile vile kwa wanafunzi wote walioondoka, nendeni mashuleni. Kama huku ambavyo tunasema kila mwanafunzi kwa hivi sasa anatakiwa awe darasani. Na kwa mwanafunzi ambaye atakuwa amekaa nyumbani au anaenda kuchunga ng'ombe kipindi cha shule, naagiza kamanda wa polisi, watu wote ambao hawajapeleka wanafunzi shuleni wakamatwe, wazazi wao. Lakini inakuwa mtoto ambaye anakwenda kuchunga ng'ombe muda ambao ni wa kwenda shuleni, na wenyewe akikutwa yule atafutwe mzazi au atafutwe mmiliki wa zile ng'ombe ni nani. Haki ya mwanafunzi kusoma ni haki ya kila raia wa Tanzania kwa elimu hizi ambazo sisi tunaamini ni elimu za msingi.
Zoezi la kuhamisha wakazi lilianza tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1922 na hadi kufikia leo jumla ya kaya 523 zenye watu 2808 na mifugo 14,757 zimekwisha kuhama katika kijiji cha Msomera na kuelekea katika maeneo mengine. Aidha, hadi kufika tarehe 11 sasa, ambayo ni tarehe 11 mwezi wa kwanza 2023, tulikuwa na kaya 1524 zenye jumla ya watu 8715 na mifugo hadi kufikia 32,842 zilikuwa zimejiandikisha kuhama kwa hiari kuelekea Msomera na maeneo mengine.